Na nimezaa. Uongo uongo? Uongo uongo? Nahitaji makofi jamani. Mpaka wanayanga wanishinde jamani. Wana Simba namna.
Sasa huyu e bwana, halo.
Ehe.
Ah, kipofu kaona mwezi. Sasa huyu haya, kama ndo sisi Yanga tungekuwa yeye huyu Mgumba, ili mate tungejaza barabara jamani.
Jamani.
Imba kidogo tu baba, mate mji mzima.
Hata kama mate natema si ya kwangu jamani. Sina tamba.
E bwana,
Sasa nawaeleza hivi.
wanangu wa Yanga mpo? So kinyonge.
Wanangu wa Simba mpo? Nawahitaji. Nawahitaji, nawahitaji, nawahitaji. Sasa iko hivi, nataka niwaeleze jambo moja wana Simba, na sihitaji mniangushe.
Ehe.
Nimechukua la Muungano.
Haya baba, zamu yako nani nani?
Narudia tena, nimechukua la Muungano.
Ehe.
Narudia tena, nimechukua la Muungano.
Ehe.
Sasa
Jimalize baba, jimalize.
Jumapili hatoki mtu.
Ehe.
Nimechukua lile la Muungano.
Ehe.
Nategemea Jumapili nakuja kukamilisha na kuchukua la Tanzania bara la ligi kuu.
Ehe.
Uongo uongo?
E bwana we. Mimi hadi nashindwa cha kusema. Kweli jamani, Mgumba.
Lazima ushindwe.
Mgumba leo mimate kibao.
Nayo hapo natamba mie.
Kwanza tuachane mambo ya mpira zambi, tuendelee na mambo yetu sie.
Yamekushinda.
Haya we baba we. Juzi nimekukuta unatoka dispensary. Huko baba unaenda kupima nini? Magonjwa yasiyoisha.
Baba, mimi napenda kupima kwa kweli.
Maana juzi nimekuona umetoka kupima na leo tena nimekuona umetoka kupima. Haya baba, ni ugonjwa gani huo ambao hujaupatia majibu?
Ndugu yangu, kila nikienda naambia urudi tena.
Haya, ugonjwa upi?
Baada ya miezi mitatu tena urudi tena.
Ugonjwa gani hilo baba?
Jamani, simeelewa. Unaenda kwa daktari anakuambia baada ya miezi mitatu urudi. Simeelewa? Mmeelewa mjaelewa?
Nisaidieni ndugu zangu. Hivi kwa akili zako timamu unaweza kupima ugonjwa usio na dawa?
Hakuna.
Mara ya kwanza umepima, mara ya pili umepima, ya tatu umepima. Haya, unataka dokta akosee akwambie unao ili usirudi tena?
Hiyo ngumu hiyo.
Baba, acha dharau, yatakukuta.
Kwa baba unanishaurije?
Vipimo vyenyewe siku hizi havieleweki. Baba, achana na masuala ya kupima pima, usijichokonoe chokonoe damu, sitoelewana.
Nimekuelewa. Nimekuelewa. Nimekuelewa baba.
Sasa nikwambie kitu bwana, ujue sisi wachekeshaji tunapata tabu kweli tunapokuja kazini.
Kweli kabisa.
Mbona wenzetu wa mziki jamani wanapata raha, yaani mtu analipwa na bado anafanya kazi pamoja na mbosi wake na mshahara anakula aliyefanya kazi.
Hivi inawezekanaje kwa kweli?
Utasia oya masela, tunaimba wote, oya huku wanakuwa huku tunaimba wote.
Wanangu kati, wanangu nyuma.
Sasa ingekuwa zamu yetu sisi wachekeshaji, hivi ingekuwaje?
Kaka wachekeshaji tuna tabu sie.
Haya, oya jamani, tunaenda tunachekesha wote sasa.
Haya tunachekesha wote sasa.
Haya, 1 2 3, tunachekesha.
2 3. Haya jamani tuchekeshe wote.
Baba wamegoma, baba wamegoma.
Wanamuziki si mnawasupport nyie? Wamegoma kwa kweli.
Ujue hapa tunachekesha tu, lakini kuna watu wana matatizo yao makubwa hapa, ila wameamua kuja kwa kazi ya watu, ila family life pateni nyinyi tukose haya, potelea mbali, potelea mbali
Kazi yetu. Kaka, kazi yetu ngumu, tunajizalilisha lakini bado ndio hivyo.
huko ndio na mimi ndio maana hata mama mbili kabi hapa usije, maana sije katoka hapa tena nazo. Haya baba, wewe ile kazi gani umechekesha nini sasa pale? Umekosa kazi ya kufanya?
Kaka, mimi mpenzi wangu nimekata kumlipia tiketi. Lengo nisije nikashindwa kuchekesha hapa, mwanamke akaniacha.
Baba, na kastori kamoja nikawaulize hawa mashabiki wetu, sijui watatushangilia ula wameamua kutukazia. Jamani, mtulizane.
Tuwaone.
Hivi hao wazazi wetu wa zamani, mtu anakupiga kakuchapa, unalia hapo hapo
Aha. Ndio. Tuli. Tuli. Hapo hapo anakuambia eti nyamaza. Kwa mdomo upi?
hivi, mdomo huu mmoja upigwe uanze kulia, unyamaze.
Hapo hapo nyamaza.
Hivi kweli vyote kwa pamoja yeye angeweza?
Kwa mdomo upi jamani? Au ile sikio?
Au ni yake tu kuona kwamba Mtoto huyu anajeuri, unipige nilie, bado ning'ang'anize bwana, nyamaza, ndio nitakuongezea. Niongezee vipi bwana? Wewe niache nilie nimalize machungu yangu bwana.
Siku hiyo kaka nikaendelea kuwa na jeuri. Mama aliponiambia nyamaza na mimi nikamwambia nyamaza. Wewe kilichonikuta mie.
Hizo dharau.
Sitaki kuhadisia.
Sasa ndugu yangu, hapa tutakuja kuzalilika. Watu wamekaza, hawacheki. Wewe baba kama umezoea kuzalilika, wewe baki, mimi bwana naondoka.
Mimi nawaweza, na mudu hao.
Unakaza eh?
Na mudu.
Haya. Jamani, kwa elimu jamani.
Jamani, nyesi familia.